Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Welcome back again kwenye Ayo TV, haswa hapa kwenye entertainment. Na sasa hivi tunakwea pipa au tuna fly together mpaka maeneo ya mwezini ambako nikukumbushe tu, unamkumbuka Herieth Paul. Yes, huyu ni mrembo Mtanzania ambaye amezaliwa Dar es Salaam, lakini pia aliweza kwenda kuishi Canada na mamake mzazi. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi akiwa na miaka kama 12 hivi. Alishapiga story na sisi akatuelezea ambavyo movement yake akiwa na miaka 12 alienda akasoma kule mpaka alipoanza kuanza kazi. Lakini pia alishatuhadisia na kutuambia asili ya baba yake na mama yake ni Moshi Kilimanjaro, yani Wachaga. Kingine cha kukumbusha kuhusu Herieth ni mafanikio aliyowahi kuyapata, ikiwa ni pamoja na dili la kulipwa bilioni 1 za Kitanzania kwa kutokea tu kwenye onyesho la Victoria's Secret ambalo ilikuwa huko nchini Ufaransa. Lakini pia mrembo huyo aliendelea kupata baraka zaidi au mafanikio zaidi, kwani ni mmoja wa Tanzania walioweza kununua nyumba New York City huko nchini Marekani. Sasa this time Herieth amekuja na good news nyingine, na hii ni baada tu ya kuchaguliwa kwa mara ya pili kuweza kutokea kwenye onyesho la Victoria's Secret. Of course huwaga wanasemaga aliyenacho ongezewa na ambaye hana anaweza akapokonywa pia. Herieth aliamua kutuhabarisha issue hiyo au habari hiyo nzuri kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Herieth aliposti picha ambayo ikimuonyesha ni mtu wa furaha au mtu wa kushangilia, maana akiwa na smile nzuri na kuweza kunyosha mikono juu, kisha caption yake akaandika Fashion Show 2017. Here I come. It is my pleasure to announce that I'll be walking in the Victoria's Secret Fashion Show the second time. Thank you too. Then akaanza kumention watu wake ambao wanashukuru, ambapo akaanza na akamention Victoria's Secret, then akaja Edrazek, akaja akamention Monica Mitro, akaja akamention Joe David Pfeiffer, then akaja akamention 10 Magazine, alafu then akaja akamention Women Management, kisha ka hashtag Team Herieth Paul. Alafu akaendelea kwa kuandika my family, my friends, for all your support. I'll give you my best on the runway and make sure to represent the girls out there with the dreams bigger than themselves. May this announcement bring hope and determination to anyone who reads it. It's a shutdown. Alafu then aka hashtag VSF 2017. Herieth alikiwa na maana ya kwamba nimekuja kwa moyo mkunjufu kuwatangazia ya kwamba nitashiriki kwenye Victoria's Secret Fashion Show kwa mara ya pili tena. Asante sana kwao. Akawa mention watu wake hawapo, alafu chini akamalizia kwa familia yangu, marafiki zangu na wote ambao mmekuwa mkinisapoti. Nitajitahidi katika mashindano hayo kuwakilisha wasichana wote wenye malengo makubwa kuliko hao. Tangazo hili litaleta matumaini na uamuzi kwa mtu yeyote anayesoma. Alafu then Herieth akaamua kumalizia kwa kuandika is a shutdown, then aka hashtag VSF 2017. Sasa Ayo TV imempata Herieth.
Nimechaguliwa kwa mara ya pili kushiriki kwenye sio maonyesho, kwenye fashion show ya Victoria's Secret, na mwaka huu show inafanyika nchini China, so I'm so excited. Nimefurahi kwa sababu sio kila model anachaguliwa kufanya hii show, na kwa mimi kuchaguliwa kufanya kwenye hii show inamaanisha kwamba yani wamekaa wamefikiria kati ya mamodo wote dunia nzima, wakasema tunataka Herieth Paul arudi kufanya show, na mamodo wote tuna fly kutoka New York kwenda China together, tunaenda pamoja kwenye ndege moja, and there's gonna be press there and everything, and it's gonna be really fun and I'm so excited. Na show itafanyika kama alivyosema China, na itakuwa mwezi November, so kabla ya show I'm sure tutaongea, tutachat, tutafanya interview and everything, so that would be really fun, and yeah, I'm so excited.
Ebana, mimi nimpongeze tu Herieth kwa big step, japo hajatangaza offer au amount ambayo atalipwa. Je, atalipwa zile zile bilioni 1 za Kitanzania ama offer imepanda au imekuwaje? Tunamwombea kila laheri kwenye hatua hiyo, lakini pia tunampa big up sana kwa kuiwakilisha Tanzania vizuri huko nje ya mipaka ya Bongo. Ebana, salute sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia na kuenjoy na story zetu, lakini pia usisahau kudondosha comment kuhusiana na shavu hili ambalo Herieth amelipata. I hope nitamwalika Herieth kuweza kuzisoma comment zako hapo chini.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.